Kaniola imeanguka katika mikono ya barebele kiisha mapambano makali sana kati ya wazalendo na M23. Kaniola imeanguka mikono ya barebele. Ya jeudi mpaka busiku vita iliendelea, ikatulia kidogo, lakini leo vendredi bazalendo banasema habataitika, bamekontre mapambano bado inaendelea leo vendredi, sababu bazalendo wanapenda kurécupérer ile mwingine ya Kaniola. Msisababu kama hapa Kaniola njo kuko monument mkubwa wenye Banyarwanda balizikaka batu bazima bazima, massacre kubwa sana ilifanyikaka. Na waza hii monument yenye nimebaonesha pale ni monument ya Kaniola. Massacre ilipitaka na waza ni 1996, 1996 njo aba batu balikufaka hivi bakazikiwa sawa nyama, batu balikuwa nazikwa bazima bazima. Nie kafunga mecho bikapita vile, hakuna justice, hakuna nini. Leta ya ile wakati hakuna hata kiongozi mwe tulimsikiaka anasimama anasema. Dunia ikafunga mecho sababu minerais iko, hakuna maana ya kusema habari wala mauaji ya watu. Maana yake business iendelee, batu nabo bakufe, hakuna mwenyeko na jali. General Delphin aka Ngoma Nzito amewasili na majeshi yake Uvira kutoka Minembwe. Nataka tufate video yake kidogo, sababu amefanya interview. Byote tutabisikia ndani ya interview yake na teka ya M23 Twirwaneho benye alikuya nabo. Acha tusikie benye General Ngoma Nzito anaongea.
Jina naitwa Delphin Kalembe Ngoma Nzito.
Leo unapatikana katika mji wa Uvira, sijui katika malengo gani?
Mimi napatikana hapa Uvira na kuja wasalimu wenzetu wenye kuwa hapa Uvira kama vile walimu majemadari.
Leo unafanya kazi katika tarafa la Fizi na
Okay, katika tarafa la Fizi mapambano ninayopambana kule ni kudefendre nchi.
Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, unatoka tarafani Fizi. Tumesikia siku tatu mlikuwa kwenye mapambano kwenye milima ya nyanja za juu ya tarafa la Fizi. Tuambie mapambano hayo yamepitikana namna gani? Kwa sababu tumesikia kwamba kulikuwa hata mateka ambao mmeyashika. Je, hizo habari ni za ukweli?
Hiyo ni kweli, maana hizi siku mbili zilizopita tulikuwa katika mapambano na tulipambana na adui zaidi, lakini tulifaulu kushika mmoja wao.
Kwa nini mapambano mara kwa mara Rugezi, sekta ya Lulenge, sekta ya Itombwe na hata sekta ya Mtambala, tunasikia FABB Twirwaneho wanapambana mara kwa mara? Hiyo hali inatokana na nini hasa?
Maana huko nasikia Rugezi, Lulenge wala ingine nafasi wanapambana, maana adui aliyekuja anavizia kukamata nchi yetu ila shuke Misisi mpaka Kalemie mpaka Lubumbashi, lakini hawezi pata njia.
Kiongozi, labda utuambie, inakuwa miaka kadhaa unafanya kazi kwenye milima ya Fizi, labda utuambie hali halisi kwa sasa iko namna gani? Je, kuna usalama ngambo kule ama vipi?
Hakika gisi adui alikuja kwa wingi, alikuwa na nguvu, lakini tumezishusha. Kwa hiyo hali ya hizi masiku adui amekwisha regea.
Jemadari Delphin Kalembe, tumesikia umekamata mtu mmoja mateka, iko namna gani? Je, umekuja naye ama iko namna gani?
Na yule mtu ambaye niliyeshika mateka yuko hapa.
Jemadari, kwa sasa unafika Uvira na hapa Uvira bonde la mto Ruzizi utaelekea, kuna changamoto kubwa sababu wapo wengi wamejitoa jemadari, ila kazi haifanyiki. Wewe unakuja utakuwaje?
Mimi nakuja onana na wenzetu hapa Uvira, lakini kutoka kwangu huku nitafanya surprise.
Kazi ipasavyo, unawaambia nini?
Ujumbe ninao ni kuja watazama, nisikie hali yao, tukishaongea tutajua la kufanya.
Raia wengi wa Uvira wanasikia jina la Jenerali Ngoma Nzito hawakufahamu. Je, unaandaa kikao au meeting wala
Kwa hiyo mimi nakuja sijaandaa kitu, nikisha
Ujumbe pia kwa raia, wa raia ambao wa usakisi wanasema wanakutegemea, ujumbe fulani kwa raia.
Ujumbe watasikia kwenye maradio.
Kamate foto.
Watulete ule wa mateka tumuinterview.
Angetuleta mateka.
Ule wa mateka.
Foto.
Tutakama Pardon, ule mateka anaweza Ni mzuri zaidi.
Chunga. Foto, chunga kwanza tukamate foto.
Si ndio akuje naye.
Mlete.
Inafaa kumuita, inafaa kuuliza eske ataweza wasili upande huo. Mimi namuita sasa.
Sawa.
Akuje mnamuita.
Tunabana sana.
Sawa sawa. Pole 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 pole.
Tunabana hapa.
Pardon, pardon.
Kibenge.
Chunga, aende kwa nyuma. Aende kwa nyuma. Mpardon kwanza. Mateka kwa rudie kwa nyuma.
Asimame.
Arudie kwanza nyuma, tamuita, tamuitisha. General tamuitisha peke. Wewe utamuisha akuye.
Kidogo batamuita.
Wewe utamuitisha.
Tusogee nyuma kwanza, tusogee nyuma.
Aende kwa nyuma tu pale, wewe utamuitisha sasa akuye.
Tukamate photo. Hapana.
Ndiyo, yeye ndio atamuita yeye. Atamuita yeye ndio akuye.
Acha kwanza.
Ndiyo, kuna na Kamanyola tumemema. Hakuna mingi ya kuzungumza.
Itasema hiyo yote. Hamkumfuata
Mbona mnaderajia mwe sana ba journaliste msemi vya maana.
Sawa. Sawa.
General Delphin, kulikuwa
Hapana, abamulete tu.
anabia tuletee détenu.
Si juu ya entre yake uliza, juu ya entre.
Yeye tuingizie détenu. Maki mko mnasikia?
Kisha poser ile question, bamulete tu.
Uliza.
General Delphin, ni miaka kadhaa Minembwe wako Wanyamulenge, miaka kadhaa kabisa, na unapambana nao pale. Espoir gani unapatia?
Basi vile njo vitu biko, lakini batu biko namuuliza programme yake. Bo, programme ya jeshi hawezi kukuambia pale kama mi nakuya nitafanya hivi na hivi na hivi. Ya maana interview yenye amefanya kila mtu amesikia na ameonesha mateka mmoya kuma mateka benye alikia nabo, na mateka pia amejieleza gisi bitu bilikuwa kule yulu, moto ilibawakia kule yulu. Sasa balikuwa obligé kujipana. Mauaji ya bagarso bawili inafanyika Goma busiku ya jeudi kulamukia vendredi. Minele banaua bagarso mbili, moya anaitwa Eloi Wisoba na mwingine anaitwa Ive Wilonja. Bamepigwa masasi busiku ya jeudi kulamukia vendredi. Donc kujua cause ni nguvu sana, sababu hapa kwetu Goma kweli batu bako nakufa kweli kweli. Donc sijue tuseme nini vraiment, bajene banaenda hivi hivi bila kujua cause yenyewe wamekufia hako. Njo vile tu batu biko napotea kila siku usiku na mchana, bingine biko na baua tu na kimakusudi, utasikia tu oh, bamwizi bale bamwizi bamwizi benyewe ni bamwizi ba ajabu. Hapa bamwizi betu tuko naona hapa Goma sasa. Donc ni bamwizi moya banaweza kukuta toko mbalabala, toko mkilote hauna kitu, unasikia tu baisha uwa mtu. Unasikia oh, bamwizi tu njo balimuua. Ah, bamwizi banaua mtu mwenye hana kitu. Si tuna bamwizi banauaka mtu mwenye ko na bitu. Lakini mauaji sasa yenyewe napita hapa kwa nasikia mtu banamkuta teko na nyamba muese, oh, bamwizi balimuua. Bo, basi Mungu yeye peke njo anayua, hatutaye mutu. Hapa sai ule Boringo anataanza ku niatake asema oh, uko nataya batu yetu. Parce que huko hapa batu benyewe ukitaya M23 banakushambulia, ukitaya huyu banakushambulia. Donc ni shida sana. Pambano ya Kaniola inagusa tena localité yenye banaita localité Lumba. Naona sasa hii vita kufatana na batu benye banajua ile njia, c'est comme si inataka kuacha njia wazi M23 ende kuingia kuma grand site minier. Donc kuma carrière ya Kabambi inatoshaka oro ya mingi na maminereza mingi. Ndio maana banaomba batu wa société civile bako naomba sana gouvernement ya Congo ifanye nguvu, ifanye nguvu, batume renfort ende ibazibie comme ça basipite kule. Juu bakipita kule vraiment banaenda kuingia masite minier ya Kabambi, itakuwa sasa perte. Na ile déjà ni njia ya kwenda mpaka sijue banaweza kwenda Shabunda, Shabunda banashuka Pangi, Pangi mpaka Kindu. Donc batapitia Kalima banaingia Kindu. Donc itakuwa problème. Ndio maana banaomba l'État ya Congo FRDC ifanye intervention haraka sana na watu hawayaendelea kule kwenye biko naenda. Mfano mengine naripotiwa Kalehe, Kabare mwingine nye banaita Kasheke. Pale kunapatikana General Imani Shabani, generale wa Bazalendo wa groupe ya MDLC, nawaza MDLC, yeye njo napambana na ba M23 pale, lakini kuna ripotiwa bifo vya batu ine, basi vile baine balisha kufa, njo batu Ya société civile na alerte biko nasema sasa abajue koma batu biko naacha kupigana na venye biko napigana nabo, biko naenda kufatana na basivile na kuanza kuua basivile. Ile système ile donc ile système ya vita ya kuwa napigana njo na basivile, kuacha basoda biko napigana nabo bakizalendo, inakuwa sasa problème. Sasa batu wa société civile bako na alerte, banasema vraiment bakubwa baangalie, bana alerte kunini ku banajiadresser ku gouvernement ya Congo. Pale mapambano yanaendelea, bila njo ile 4 personnes basivile bameanguka mu territoire ya Kabare na mwingine yenye banaita Kamakombe. Kamakombe sijua kama ni groupement wala ni village wala ni localité, mais ile maeneo njo kwenye vita iko Kasheke mpaka Kamakombe, njo kwenye batu ya général autoproclamé wa Bazalendo Imani Shabani iko napambana na ba M23, coalition ya M23 na RDF, sababu njo biko napigana kule. Arimaji anasema lazima tumutoshe Kilombo, siye huku Goma atupokeake pesa ya mingi. Président sijui kama coordonnateur wa mouvement ye Corneille Nangaa anapataka tu $600 par mois, na bengine banapataka sijue kama 400 njo ku gouvernement yetu. Donc bachini yake bote banapataka 400, ba ministre benye biko sawa vile ba ministre banapataka 400 par mois, na sie bengine bote bachini tunapataka tu $100 par mois. Njo Arimaji anasema sasa Kilombo na ile bwizi yake ya mamilioni, bientôt tuko naingia pale, tuko naenda kumutosha. Hii ni sijue kama ni niite kama ni discours, niite kama ni maneno ya shibe après kushiba biraia Goma na shu, mi sijue. Hawa watu biko nashangaza sana. Donc batu banashindwa tu kama ni kupigana, mupigane mwende Kinshasa, mwache kusumbua population kila wakati, kusumbua sumbua batu. Oh, tutafanya hivi, oh, tutafanya hivi. Kilombo mutamutosha Goma kwenye muko njo mutamutosha. Kama munashindwa basivile bazalendo njo biko na bapiga, bako na batosha mu mavillage na mavillage kila wakati bana batosha, hata kama muko narudia ku village kamwa kamoya. Njo kweli munaenda kupiga Kilombo kweli kweli. Tudiaka masifa, maneno ya masifa. Donc ilikuwa nani Willy Ngoma, ilikuwa ni ajabu. Willy Ngoma alepoke na ile mangle yake wakati biko napeleka wale banani ba nani ba Rumani, quickly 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 quickly, itafika Mars tuko Kisangani, Avril tuko Kinshasa. Tshisekedi ujitayarishe. Tulikuwa naona Kinshasa, tulikuwa naona bakina Wakacha. Wakacha iko namwambia sema, iko naanza kusema kama nani familia ya Tshisekedi tunabambia mumwambie ende alombe huruma, mukutane naye mumwambie atoke Kinshasa ava hatu ya kanyaka pale. Maana yake tukikanyaka pale Kilombo ile machafu tunaikata. Njo bilikuwaka. Sasa madiskuru yenu iko naenda na changer pole pole, iko naenda na changer pole pole. Simuitike tu vitu vinashindikana bandugu yetu. Mungu namusikia nani haya? Hakuna mwenye alibaitaka hapa Goma. Hakuna mwenye alibaitaka. Sasa mko nasikia nani haya? Na hakuna population mwenye anaenda kubauliza mtuambie leo kama mutafika Kinshasa wala hakuna Kinshasa. Mko najisumbua na nini saa yote kusumbua watu, oh hatutatoka, oh Kilombo tunaenda Kinshasa. Si mwende tu kimya kimya. Benzenu banapiganaka bako na avance mamingini na mamingini na mamingini bako na avance. Lakini hii byenu ni vya kusumbuaka tu population. Mutaita ba population pa birere, oh hatutatoka. Hatutatoka, si hatutatoka. Kama muko na waza tutatoka, munajidanganya. Musirike, muitike, mukatale, si hatutatoka. Bo, njo vitatusaidia se population nini? Si hatukubaitaka. Njo maana munapasha enda tu, mwende kama mutaenda mwende. Na kama munashindwa, si munasema tu tunashindwa. Kama ni huruma munalomba, biishie kule. Sababu hakuna mwenye alibaitaka na njo maana munashindwa, munashindwa. Kila kitu kinakuaka kama unapima kinashindikana, unadepose kwanza, unaacha. Sababu ile kuendelea kubakia Goma na Bukavu, batu yenu bako nazidi kuua batu kumugizagiza, na nyi wakati muko napita kunini kumedia muko na katala huku population iko nazidi kuingiza chuki juu yenu, sababu muko nafanya madega, batu yenu bako nafanya madega, na nyie muko nakatala dega zote zenye batu yenu biko nafanya.
Bangekala basi bangekuwa napiga basi hata batu fimbo, lakini biko na uaua tu kuuaua comme si kuko conflit moya ingine ya ndani yenye haijulikane, au kuko mpango moya wa giza wenye huko njo aba batu yenu biko nakuwa naua batu nye munakatala, banaua batu nye munakatala, banaua batu nye munakatala, afu munaishi juu ya batu kubanyanganya mataxe kila siku. Taxe ziko multiplier na mtu mwenye kona lungo moya ya kalanga iko nalipa taxe za zaidi ya nani capitale ya kalanga yenye iko nayo. Unaona kama ni ile ni magumu. Mungekuwa batu benye biko na huruma, mungeona kama hapa bitu binashindikana, tusikilizane basi na gouvernement biishie kule, tusizidi kuleta magumu na souffrance mu population yetu. Kama vraiment mungekuwa na roho ya bumutu vile tunjo bingekuwa. Na basi kama munapenda kubakia hapa, muchange système hii tuko na ba conseiller, ingelikuwa heri. Sababu wewe wakati unakaa kumfukuza mtu asema huyu mtu kuna tabia mbaya, lazima wewe ufanye kitu kenyewe kitafurahisha batu, batu batasema at least huyu juu ulimfukuza juu kwa mfano anaibaka. Sasa wewe tena unakuya wewe unaiba tena zaidi. Sasa pale unafanya nini? Si njo unaingiza chuki sasa mumaro ya batu, sasa banazidi kukuchukia we. Ule mwalikuwa anaiba kidogo, wewe unamfukuza, wewe unakuya unaanza iba ya mingi sana, aone kama pale ni hatari. Kumbe unakuwaka ukishafukuza mwenye alikuwa naiba au mwenye alikuwa anafanya vitu vya mbaya, we sasa kuya ufanye vitu vya kufurahisha aba batu bakufurahie, njo baseme tunapumua at least sasa hii njo liberation. Kama kweli mwe ni balibérateurs, simuache kuuana, kuuaua batu busiku na mchana. Iko na basaidia nini hii damu ya batu yenye iko na mwangika busiku na mchana? Munapataka nini? Donc ile ma $600 na ma $400 kama na manini yenye muko napata, mukishamwanga damu njo munazipata. Muko na pia hapa maminerais ma 150 tonnes njo zenye muko napitisha kila siku, kisha uko naanza kudanganya batu asema oh, tunapataka $100. Kama nani mwenye anasababu pillage yenye muko nafanya? Nani mwenye anasababu?
C'est très clair, il y a une condamnation absolue du M23, une demande même de poursuivre les criminels de guerre qui en font partie et qui devront répondre de leurs crimes, et puis surtout de demander un véritable dialogue entre les pays de la région. Il faut d'abord arrêter tout soutien externe à la rébellion et entamer un véritable dialogue. Il faut que l'on puisse à un moment donné, non seulement entre le Congo et le Rwanda, mais avec tous les pays de la région, repartir, reconstruire. Et il y a des thèmes importants comme celui des réfugiés, de la protection des frontières, de l'exploitation des ressources, qui sont des thèmes fondamentaux à traiter un jour dans un dialogue. Mais la première chose, c'est d'arrêter la rébellion. Et c'est pour ça que la condamnation très forte du M23, comme la condamnation de tout soutien extérieur, étaient des éléments importants de la réunion.
Et le président Paul Kagame est sorti, pourquoi?
Ah, il faut lui poser la question. Je pense simplement que la ministre des Affaires étrangères était là, qu'on a continué normalement la réunion et que les messages principaux restent la condamnation de la rébellion, la demande de faire cesser cette rébellion, de refuser l'impunité, donc de poursuivre les criminels de guerre qui en font partie et d'espérer que tous les pays vont supprimer tout soutien extérieur et plutôt aider à mettre fin aux violences.
La prochaine étape, quelle est la prochaine étape?
La prochaine étape, pour ce qui nous concerne, nous irons bien entendu au sommet de la francophonie à Kinshasa. J'espère que ce sera l'occasion encore de nouer des contacts sur le terrain. J'espère surtout que d'ici là, on verra progresser la situation. Mais il appartient d'abord aux pays de la région de renouer le dialogue.
Merci, monsieur le ministre.
Ikisha meeting kubwa yenye Union Européenne ilifanya juu ya kupana sanction ku Rwanda na ku biongozi ya M23, wakati balimaliza njo balianza kumuinterviewer ye Didier Reynders, akaanza kufasiria, lakini kulikuwa mitingi kubwa mu Parlement européen juu ya kupana masanction na kubloquer ama kukata soutien yoyote kabisa entre Union Européenne na Rwanda. Erik Prince, kiongozi wa Blackwater, hii ni groupe ya ba paramilitaire américain, ana condamné M23, anasema the M23 rebel killed 319 civilians in east of DRC Congo in July, UN says. Na Erik Prince, kiongozi wa Blackwater, groupe ya paramilitaire américain, njo iko nasema kama M23 iliua 319 personnes mu mwezi ya saba. Nawaza tulibafanyiaka ile liste siku zenye zinapita ku information inapita wiki ngapi inapita, kama wiki moja inapita, tulibafanyiaka liste ya batu benye bamekufa Muruchuru, sababu Ile ligi ya bajene balifanyaka documentation, bakacalculer batu bote wenye banakufa, bakafika 319. Sasa ni vitu venye vimeshoke sana communauté internationale, mpaka kiongozi wa Blackwater naye bilimshokea, anasema kama UN inasema M23 imeua 319 personnes kwa ile mwezi moya. Sasa unajua kitu kwenye mimi nashangalaka ni hiki. Ile nombre yenye banasemaka oh 6 millions, tantôt 8 millions, tantôt 10 millions, tantôt plus de 12 millions. Nombre inakuwaka ile ile, haipungukake wala haiongezekake. Wakati batu biko nakufa kila siku, imagine mu mwezi mwa munalala 300. Mwezi moya ya saba. Mbo tangia janvier mpaka leo ni batu ngapi banakufa? Ile nombre kingaliki tu pale pale. Unaona kama sita kudanganya, Mukongo muko nakufa batu ba mingi sana. Batu biko nakufa Mukongo ba mingi sana. Lakini hii complot hii biko najua kabisa nombre kizidi kupanda batazidi kukandamiza Rwanda. Wakati Rwanda habana ile marichesse yenye iko nasemekana. Donc ba Rwanda nabo bangekuwa na akili bangeona mbele. Sababu naona kabisa dunia iko na wapigania. Biko na katala kuonesha ni nombre ya batu ngapi njo wenye bamekufa Mukongo. Biko nakuwa na basemea, kubatetea, kuwa naonesha kama nombre haiko gisi batu biko na wazi. Ndugu yangu, Mukongo muko nakufa batu grave. Benye biko nakufa kupitia hizi mavita zabo za depuis 31. Batu biko nakufa sana. Ile mave milioni banasemaka ni kidogo sana. Batu biko nakufa kweli kweli. Wasiwasi mingi inaingia mjini Kavumu. Kavumu vendredi bako muwasiwasi sababu masasi inakaribia mungini ya Kavumu. Angalia ka video kadogo uone wasiwasi yenyewe Kavumu bako nayo.
Ubakilie kwa kule. Mimi nasikia mafujo fujo.
Ile njo hali iko Kavumu, hali haiko mzuri, maana unaweza kusikia kwa masaa yoyote yenyewe nafuata hapa mbele ya mama yenyewe inakuya hapa mbele, utasikia masasi inaanza Kavumu. Wasiwasi ilishaingia mkavumu, batu baishaanza kukimbia kimbia, bengine bashaanza kuuza chakula, bako nakimbilia kwa manyumba kwenda kujifungia manyumba, manake hali haiko mzuri. Unaona kabisa Sud Kivu na Nord Kivu iko affecté na mavita kila fasi, vita kila fasi, mauaji kweli. Kama kuko fasi damu inamwangika ni Nord Kivu na Sud Kivu. Bulongo buko napokea damu ya banadamu ya Kongo kila sana wakati. Tena banadamu bebiko nakufa benye habana hatia kabisa juu ya maintérêts ya bajinga, maintérêts ya bauaji, maintérêts ya bamwizi. Bimwizi tu bimoa hivi tu binafia maintérêts yabo, byo bile binakimbilia Rwanda, binaenda kuita Banyarwanda na aba soda yabo ba RDF kama RDF bako naua batu bila kujali. Donc bako naua batu comme si kuko chuki moa hivi yenye banachukiaga ba Congolais. Biko naua bila kujali. Angala kisi banaua ba garçon hapa Goma. Batoto ya batu ba jeune garçon ba mzuri. Jo batu biko nakufa tu. Nakumbuka ku interview moya ya ministre wa affaires étrangères wa Rwanda, banamwambia ye bwana, wakati M23 iliingia Mugoma na Bukavu kulikufa batu, mturo wa juru kulikufa 9000, sijui kama 900 plutôt. Mwa ile kama turu wa juru batu balizikiwa 900 personnes. Akasema ni bongo. Mukisema kama batu balikufa Goma ni bongo. Benye balikufa Goma ni ba FDLR njo benye balikufa Goma na ba FRDC benye balikuwa na katala kutoka Mugoma njo benye balikufa. Vraiment we mkongomani mwenye uko unanifuata hapa kwetu Goma, aba batu benye balikufa hapa ni ba FDLR kweli? Ba FDLR kumbe si ba Kongole, tulishageuka ba FDLR. Muko naona tu batu dégâts zilishafanyika, maafa ilishafanyika, ole baongea hata maneno yenye inaweza kutia batu mioyo, lakini bado banaendelea kuongea vitu vya mazarao. Asema benye balikufa Goma ni ba FDLR. Manake si ba Kongole benye tumepoteza bandugu, tuko ba FDLR sasa. Njo maana Banyarwanda biko naua batu usiku na mchana, sababu si ba Kongole tulishageuka kuwa ba FDLR hapo. Unaona?
Donc hapa kunakuwa FDLR ndani ya Congo. FDLR ya kwanza ni minerai ya Congo, njo FDLR ya kwanza, na FDLR ya pili ni population congolaise yenye bako na uwa busiku na mchana, njo FDLR yenye bo banaona. Merci. Siku iko bule bu FDLR butabarudilia.
Acha hiyo maneno.
Pastere Bujiriri wa Bukavu, Pastere Bujiriri wa Bukavu, muzee iko na vitu, iko na revelation yenyewe iko nakuwa nasema malgré batu biko nakuwa na izarao, ba izarao tu. Mzee anasema kama nawaza video ba mingi balishaiona. Mzee anasema kama kuko kitu kenye tuko kiko nataka kutokea. Bajinga biko naona hii vita, biko nawaza ni muzaa, lakini hii vita iko na cause moya ya kabambi, sababu kuko groupe ya batu bamoya benyewe banakuya biko nasema bo banataka kutawala. Donc banataka kutawala batie empire yabo, sababu bo inaonekana banataka utawala na bako najiona kama bo biko spécial sana kushindia bengine. Na anasema ukiangalia hata Tanzania kuna shida zinaweza kutokea musiku zeziko na kuya mbele. Tanzania nayo inaweza kuwa ako na problème. Kenya hakuna kabisa shida, sababu Kenya ni nchi yabo. Unaona hii mambo tuko na inéglige leo hii, lakini huku mbele kwenye tuko naendea kuko vitu wenye vitatokea venye batu batasema kumbe huyu mzee alisemaka bitu. Kwa hali yenye bitu biko naonekana kweli kabisa, kuko batu benyewe bo biko nataka à tout prix baoneshe kama bo tunjo ba africain, bengine bote haiko ba africain. Ya ajabu hawa batu benye biko nataka kutawala, Mzee Bujiriri anasema kama bo biko naenda na ingia ingia tu mainchi za batu, bana ingia ingia tu kichwa kichwa, sababu banayua kama tuko na batu biko na tusoutenir huku nyuma, tutafanya benye tunataka. Sasa batu baone mbele, batu baone mbali, bakongomani bafungule mecho. Kama bakongomani batafunga mecho, hii bitu binaenda kutokea. Pastere Bujiriri njoko nasema, nawaza kila mtu ashafata ile video na bamingi balisha ikatakata banetia même mu TikTok. Hii maneno kama tutainéglige leo, kesho itakuwa na impact. Njo maana sie bakongole tulamuke. Sijue awa batu benye bo benyewe botu njo benye biko ba spécial sana kushindia bengine benye batakuwa natoka kwenye banatoka banaingia mainchi za batu banakuya kufanya ile empire yabo. Ema batu tuseme ni hatari. Ni hatari, hatuyue nini kabisa yenyewe bo banataka, ni empire gani yenye bo banataka kuifanya ndani ya Kongo. Tulishasikia vya maempire kama njo empire ima tumevisikia miaka mingi, lakini sasa kwa maana ni kuambia tu bakongole tulamuke, bakongole muache tamaa ya bwizi. Kwa hii tamaa ya bwizi mutaenda kupana inchi bien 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 bien, sababu aba batu bameresire kununua bakongole ba mingi benye muko naona leo bichwa bunga bako naongea ongea habayui kitu gani kiko nyuma ya hii bitu. Bakongole ba mingi bamenunuliwa. Sasa ndugu yangu, kama utabakia lâche, sa vile Rex, kama njo Rex, kama Rex, kama Rex Kazadi, kama Rex Kazadi mwenye iko namtetea Kagame kila siku, anasema bako njo mu maintérêts yabo, bo biko na intérêt yabo na President Kagame ko na intérêt yake. Vraiment hii mungini tunaenda kuiuzisha na tutakimbia sie bote. Njo maana wale ujielewe, waache kula pesa za kumwanga damu ya batu, waache kula pesa za kuletea laana kumaisha, waache kujiingiza mu vitu vyenyewe haujue. Hii vita yenyeko kwa est ya Kongo sio vita ya bakongomani. Tumeshuhudia batu ba mingi sana benyewe wakati banajitosha mwa vile bitu bako nashuhudia leo, wanasema tulikuwa na waza ni vya bakongole, lakini tunakuya jikuta kama tumeingia mumoto, tumeingia mu vitu vyenye hatujue. Hii vita yenye iko sio vita ya bakongole, ni vita yenyewe iko wako mambo mingi sana nyuma yayo. Sasa Kongole mwenjangu mwenye uko unanifata, tuwe makini na tusimame tupigane kwa.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati jijini Nairobi hii leo kushinikiza